Waziri wa Ujenzi Innocent Bashungwa awataka wahandisi nchini kuwa na mabadiliko ya kifikra kupitia taaluma yao, kwani kumekuwepo na tabia kwa baadhi yao kufanya kazi kwa mazoea, kwani wao ndio wenye dhamana ya ujenzi wa miundombinu mbalimbali hapa nchini. Waziri Bashungwa ameeleza hayo wakati akimwakilisha Waziri Mkuu Kassim Majaliwa katika kongamano la 32 la wahandisi Tanzania likiwa limewakutanisha zaidi ya wahandisi 800, ambapo ametumia wasaa huo kuwakumbusha wajibu wao na kuwataka kuepuka tabia ya kufanya kazi kwa mazoea.
Inasikitisha kuona consultants wengi wanatoka nje za nchi, na leo tumekuja hapa Arusha, ninaambiwa kuna mainjinia 800 mmeshiriki hapa. Sasa nikiwauliza, yani mainjinia au wahandisi mkiungana watano au kwa namna uhitaji unavyostahili, mnashindwa kuanzisha consulting companies ambazo na zenyewe tunaweza tukazipitisha kwenye Marshall Plan haraka, mkasimamia miradi ya nchi yetu ambayo Mheshimiwa Rais anatuwezesha matrilioni kwenda kwenye sekta ya ujenzi. Kwa moja ya matarajio yangu kupitia kongamano hili ni mabadiliko ya kifikra, ni kujiamini kama Watanzania kupitia profession ya uhandisi, ni kutokana na kufanya kazi kwa mazoea. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anataka tufunguke, anataka tujiamini, anataka tushikamane naye katika kujenga nchi yetu. Lakini mabadiliko haya chanya yanaanza na sekta ya ujenzi, na ndio maana amenileta hapa nishirikiane na nyinyi tufanye reforms ili tumsaidie kujenga nchi yetu. Reliance kubwa bado tunategemea consultants kutoka nje. Muangalie tumekwama wapi. Watanzania wanashindwa nini kuwa na consulting firms ambazo zitaweza kusimamia hii miradi. Hata kama ni reliance iwe ni short term, lakini medium to long term consultants wawe ni kampuni za Kitanzania wasimamie miradi ya Watanzania, tuijenge nchi. Nyinyi si ndio engineers, ndio wa kutusaidia kujenga nchi, au nakosea? Kwa hiyo hili IT baada ya kuwajua, mimi naweza nikawa challenge kwamba miaka 48 pia mmekuwa mmelala, muamke sasa.
Naye Rais wa Taasisi ya Wahandisi Tanzania Dr. Gema Modu amesema kwa siku watakazokuwa hapo watajikita kuhimiza hali ya uwajibikaji na kuondoa dhana ya ufanyaji kazi kwa mazoea.
Ni dhahiri kuwa ushiriki mkubwa wa wahandisi na mafundi nchini unahitajika. Pamoja na mambo mengine, mada zitajikita katika kutoa elimu ya ubunifu na zinalenga kuhimiza na kuchochea ari ya kuondoa dhana ya ufanyaji kazi kwa mazoea na kusisitiza kuzingatia ubunifu, uweledi na uwajibikaji katika kila nyanja ili kuboresha au kuibua suluhu mpaka katika mpya katika utekelezaji wa kazi mbalimbali za kihandisi. Na hii tunasema kwamba ubunifu, uweledi, hii yote inatakiwa iwepo kwa wanaotoa service providers. Unaweza kuwa ukakuta kwamba ni mainjinia, washauri ama mainjinia wa kawaida, mafundi ambao wanatoa zile service. Lakini vile vile kwa upande mwingine kwa client yule anatolewa na kazi hiyo, inatakiwa na kwenyewe kuwe na kitu kama hicho. Lazima kuwe na uweledi na vile vile uwajibikaji. Ama sivyo, ikiwa ni upande mmoja, utakuta kwamba bado tutakuwa na tatizo litabaki pale pale.
Nao baadhi ya viongozi walioshiriki kongamano hilo wamesema matarajio yao kupitia kongamano hilo, wahandisi watanufaika kufahamu mambo mbalimbali ya ubunifu, utafiti na mambo mapya katika sekta yao, na watapaswa kufahamu kuwa maendeleo ya Watanzania kwa kiasi kikubwa yanawategemea wao.
Dhima ya mkutano huu ni suluhu za ubunifu wa kihandisi kwa maendeleo endelevu, Innovative Solutions in Engineering for Sustainable Development. Tunatarajia kwamba wahandisi waliopo hapa na wale wanaoshiriki kwa njia ya mtandao watanufaika sana na kufahamu maendeleo mbalimbali ya ubunifu, utafiti na mambo mapya katika tasnia ya uhandisi.
Mafanikio kufikia malengo ya Dira ya Maendeleo ya Kujenga Taifa la Tanzania lenye maisha bora ya Watanzania na ustawi endelevu kwa kiasi kikubwa sana yanategemea jinsi wahandisi watakavyopokea, watakavyojituma, Watakavyojibidisha na kuwajibika katika kutekeleza wajibu wao wa kitaalamu sambamba na kushiriki katika hatua mbalimbali za kupanga maendeleo na kupewa majukumu ya utekelezaji. Mafanikio ya ujenzi wa miundombinu tajwa kwa viwango stahiki na kuendelea kila yalipo mahitaji ndiyo msingi wa kujenga uchumi imara, stahimilivu na endelevu, sambamba na kuweza kuajiri vijana wengi na kuwafundisha maarifa na stadi mbalimbali. Kwa hiyo ni muhimu kwa wahandisi kujitambua kwamba wao ndiyo nguzo ya ujenzi wa uchumi na ustawi endelevu wa Tanzania.
Kongamano hili la siku tatu limepambwa na dhima kuu isemayo suluhu za ubunifu wa kihandisi kwa maendeleo endelevu. Mimi ni Samuel Mbaga na hii ni Daily News Digital kutokea mkoani Arusha.